Usiku wa jana bwana ulikuwa ni mzuri sana kwa bibie Faustina Charles Mfinanga. Najua hili jina ni geni, lakini jina lake ambalo wengi tunamfahamu anaitwa Nandy aka The African Princess bwana. Ilikuwa ni shughuli ya kitchen party. Nafahamu kitchen party hii ni shughuli ambayo inamhusisha mwanadada ambaye anakwenda kufunga ndoa ama anakwenda kuolewa, ambapo sasa anakwenda kufundwa, anapenda kupewa mafunzo namna ya kwenda kuishi na mumewe. So ni kama sehemu ya kwenda kupata wanasema ule elimu, kutengenezwa ili basi unapokwenda kuwa mke, kwa sababu unakwenda kubadilisha maisha, unatoka kwenye maisha ya nyumbani unakwenda kwenye maisha ya ndoa. So lazima kuna mafunzo kadhaa, wale makungwi, wale watu ambao tayari wamedumu kwenye ndoa, wanajua ndoa, lazima waweze kwenda kukufunda na kukupa elimu hiyo namna gani unakwenda kuishi na mume wako. So Nandy pia jana ndo ilikuwa siku yake ya kufundwa, ya kupewa mafunzo. So tukasema sio mbaya, tupite tuoze kuona mastaa namna ambavyo walitokelezea before hawajaingia pale ukumbini. So tunafahamu lazima huwa kuna ile kuonesha onesha ametokelezea vipi na nini. Sasa tuna mastaa ambao tumewatazama mbalimbali, walikuwa ni wengi sana, lakini tukawachambua mastaa wanne tu ambao waliweza kupendeza sana ama waliweza kutisha kinoma noma kwenye upande wa mavazi. So naomba nikupe listi ambayo iliweza kupendeza sana sana sana. So hii ni kwa mtazamo wangu, lakini wewe pia kwa mtazamo wako utaipanga, utasema umeona ni nani anastahili kuanza, mwingine anafuata. Kwa wewe pia utapanga. Mimi nitapanga kwa namba, kuanzia namba 4 mpaka namba 1, lakini pia na wewe utaangalia ni namna gani utapanga namba zako hapo kulingana na namna ambavyo walipendeza ama walitokelezea na mavazi kwenye hiyo shughuli. Bwana, sasa katika wanne ambao tumewachagua tumeona ndo walitisha zaidi, ukiachana na mwenye shughuli mwenyewe hatuwezi kumhesabu kwa sababu mwenye shughuli siku zote lazima apendeze bwana. Utakuwaje na shughuli alafu wewe ufunikwe na wageni waalikwa? So Nandy alitisha, yeye tunamweka pembeni. Wataje sasa wale wageni waalikwa ambao walikuwa wamefika pale ambao walitisha kinoma noma. Tukianza na nafasi ya 4, ambaye alitisha, huyu si mwingine bali ni mtangazaji wa Clouds FM anaitwa Mami Baby. Mtazama hapo, kiukweli alitisha kinoma noma, alitokelezea, umeona amepiga gauni fulani hivi fresh yani, afu alijiachia, so alitisha kinoma noma. So sisi tumempa namba 4 kama watu wa mitindo hapa Msasa Online. So hiyo nafasi ya 4. Nafasi ya tatu ni nani? Nafasi ya tatu bwana inakwenda kwa bibie wa kuita Lina Sanga. Bwana, nafasi ya tatu kikweli alikamata, alitisha kinoma noma, alipendeza sana sana. So ingawa watu wameshuka mapovu sana namna vazi ambalo lilikuwa amelivaa pale, utaendaje kwenye kitchen party mtu anaenda kufundwa na vazi kama hili hapo na nini? So lakini mwisho wa siku bwana ni mambo ya fashion. Umeona mtu kama amependeza, mtu kama amefanya design fulani imempendeza, wacha impendeze. Alafu tena ni vazi la usiku, so sidhani kama kuna ubaya sana kwa sababu analivaa usiku kwenye shughuli ambayo ilikuwa ni usiku. So utaweka comment yako pia umeonaje. Kiachana na hiyo, kuna vazi la pili ama mtu wa pili ambaye alipendeza sana kwenye huo usiku wa kitchen party ya Nandy. Huyu si mwingine bali ni Amigel ambaye pia ndiye alikuwa MC wa shughuli, msema chochote wa shughuli yapo ya kwake bibi Nandy. So Amigel bana ameshika nafasi ya pili kwenye watu ambao walipendeza sana kwa upande wa mastaa. Nikija kwenye nafasi ya kwanza sasa, ameibeba bwana huyu wa kuitwa Fahyvanny. Tunafahamu bibie huyu bwana hanaga dogo. Unapozungumzia mavazi siku zote huwa anatisha kinoma noma. Yaani akivaa chochote ambacho anaona kabisa hichi kinamfaa lazima kitamwaka na atakwenda kukupendeza kinoma noma. So alitinga ili hapo vazi lake lina mng'ao fulani hivi, fresh makeup fulani imetulia. So ilikuwa ni namna fulani hivi kibingwa sana. So hiyo ndio list ambayo tumekuandalia siku ya leo kuhusiana na mastaa ambao walipendeza kinoma noma kwenye kitchen party ya kwake Nandy ambaye anakwenda kuolewa rasmi wiki hii hapa. Kaa na Msasa Online kwa ajili ya updates zote. Send off inakuja, baada ya send off kuna shughuli sasa yenyewe ambayo ni ndoa. So itakuwaje, wapi, lini, shughuli itakuwaje, kila kitu. So subscribe channel yetu hapo ili usipitwe kujionea yote ambayo yatakuwa yamejiri kwenye shughuli ya Billnass pamoja na Nandy, kwa sababu Msasa Online siku zote jukumu letu ni kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha pia. So fanya hivyo ili usiweze kupitwa na chochote. Mambo mazuri yanakuja. Endelea kukaa na sisi, tupo Facebook, tupo Instagram, tupo Twitter, tupo mitandao yote huko. Ukipita ukisearch tu Msasa Online unatupata. Basi kuna updates nyingi sana zote kwa ajili yako. Huwa tunasema Msasa kisasa zaidi. Mwisho, na wewe pia nipe comment yako. Unahisi katika hiyo list yapo ukiipanga wewe nani alipendeza zaidi kwa mtazamo wako? Sasa asante sana, mpaka wakati mwingine, bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.